Alhamdulillahi alladhi khalaqa az-zawjayn adh-dhakara wal-untha min nutfatin idha tumna. Thumma as-salatu was-salamu ala ashrafil anbiya'i wal mursalin wa kulli man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mazungumzo ni marefu na mengi ni ya muhimu, na wakati tunaandaa maudhui hii tulisukumwa na hali ilivyo katika ulimwengu, lakini hali ilivyo katika mazingira tunayoishi. Kadhia za migogoro ya wanandoa ni nyingi mno, na mara kadhaa nilikuwa nikinong'ona na Sheikh Shaaban Sendwa katika hili kwa muda mrefu pia, lakini pia nipata kuzungumza na Sheikh Abubakar Ramadhan Chalamila, kadhi wetu wa mkoa wa Iringa, naye anasema mambo ni mengi sana ambayo yanahusiana na migogoro ya ndoa, lakini kwa utafiti mdogo tu tunaona kwamba ni hali ya kutegeana. Mwanaume anaona kwamba mkewe hamuelewi, mwanamke pia anaona mumewe hamuelewi. Sasa sijui nani yuko sahihi kati ya hawa wawili. Alimradi tumeona upande mmoja wa shilingi katika upande wa wanaume ni sehemu gani ambayo tumekuwa tukiikosea. Mimi sitozungumza huko, mimi niko upande wa mama zangu, dada zangu, katika upande wa wanawake, mambo gani ambayo yanaonekana ni makosa yanayofanywa na wake zetu, dada zetu, au upande wa wanawake kwa ujumla wao. Ukiangalia mtiririko wa Qur'ani ilipozungumzia masuala ya ndoa, asilimia kubwa imeonyesha mwanamke ndiyo sehemu, ndiyo chanzo cha utulivu. Wa minhu qawluhu ta'ala, a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja litaskunu ilayha wa ja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Miongoni mwa ishara za Allah subhanahu wa ta'ala ni kukuumbieni ninyi wanaume, tena kutokana na nafsi zenu wenyewe, maana yake binadamu wenzenu. Ukisikia mtu anaoa asiyokuwa binadamu, huyo ni amefilisika na hafahamu malengo ya ndoa, na yapo ulimwenguni. Azwajan, wenza wenu, itaskunu ilaiha, ili mpate kutulizana kwa hao wenza wenu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma. Katika utulivu Allah subhanahu wa ta'ala akasema mtulie kwa wanawake. Katika mapenzi na huruma akasema baina yenu wawili. Mimi nipo kwenye kipengele cha kwanza cha utulivu. Kwa kuwa naongea na wanawake peke yao, kwa maana ya haswa tunahusika sote, lakini hii mimi ni upande wa wanawake. Niwaambie dhahiri shahiri, ninyi ndiyo chanzo cha utulivu katika majumba, na wanaume wanalifahamu hilo kwa 100%. Kwa hiyo wakati tunazungumzia kutopata haki zetu kutoka kwa wame zenu, basi tujitazame pia nafsi zetu, tumewajibika ipasavyo kwa upande wetu, kwa maana upande wenu ninyi wanawake. Hiyo ndio jambo la msingi. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam alipata kuashiria katika mazungumzo yake akionesha misingi takribani minne au mitatu ambayo ndiyo mahitaji ya muhimu ya mwanamume.
Kwa hivyo nasema kwamba hicho ndicho wanachokihitaji hasa wanamume, hiyo misingi. Na hii ikikamilika kwa mwanamume, kwa maana mwanamke akiifanya misingi hii akiipitia vizuri, maana yake atamshika mwanamume min atrafiha, atamweka kiganjani kama mnavyosema, kwa misingi hii ambayo huenda ndiyo makosa mengi yanatokana na kukosekana kwa misingi hii, na hatimaye wanaume kupatwa na wazimu. Mimi nasema ni wazimu. Au mwanaume bwana shekhe akikosa utulivu katika nyumba anapatwa wazimu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema katika hadithi mashuhuri imepokewa na masahaba, imesimuliwa na Abu Hurairah radhiyallahu anhu, pokewa na ipo katika fi sahihain, Sahihi Bukhari na Sahihi Muslim. Mtume sallallahu alayhi wasallam alisema, ala ukhbiruk bi khairin ma yaktanizu almar'u, je, nikujulisheni kitu bora mno ambacho mwanamume ndiyo hazina yake katika maisha, kitu bora mno. Akasema almar'atu as-salihah, ni mwanamke aliyokuwa mwema. Kama ni hazina mwanaume anaitaka katika maisha yake, basi ni mwanamke aliyokuwa mwema. Akazitaja sifa za huyo mwanamke zikoje, na kupitia sifa hizi kila mmoja atajipima katika wanawake anazo au hana, na hizo ndizo ambazo zinakosekana kwa kina mama na ndiyo mahitaji makubwa ya kina baba au wanaume. Akasema idha nadhara ilaiha sarrathu. Sifa ya kwanza ambayo mwanamume anaipenda kwa mwanamke ni kwamba akimtazama mke wake anafurahishwa naye. Nitarudi kufafanua sifa ya kwanza hiyo. Wa idha amaraha ata'athu. Sifa ya pili, mwanamke akiamrishwa na mumewe anatii. Na sifa ya tatu, wa idha ghaba anha hafidhathu. Sifa ya tatu, anapokuwa mwanamume hayupo katika nyumba, mwanamke anamuhifadhia, anamuhifadhi. Sifa tatu. Tunaanza ya kwanza. Wanazuoni rahimahumullah wanasema hadithi hii imekusanya vitu viwili muhimu. Kitu cha kwanza ni tabia ya mwanamke, ni mazingira ya mwanamke yanayoonekana wazi, adh-dhahir, dhahiri ya mwanamke na muonekano wake. Nao ni nukta ile ya kwanza kwamba akimtazama anafurahika naye. Nukta hii inatokana na maumbile ya mwanamume, kwa sababu amemchagua, kampenda kwa umbile alitakalo yeye. Hii ni sifa ya dhahiri mwanaume yoyote anakuwa nayo, na mwanamke anatakiwa hii sifa awe nayo, na ina njia zake za kupaliliwa sifa hii. Kisha wakasema zinazofuatia baada ya hapo ni sifa za batin isiyoonekana, ambazo wanasema ni muhimu kuliko hata ile ya kwanza. Mfano, akiamrishwa na mumewe katika jambo ambalo linamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, si katika maasi, basi mwanamke huyo anatii. Utii ni silaha muhimu mno kwa mwanamke. Ukitaka umuweke kiganjani mumeo, kuwa na twaa. Jambo la tatu, naenda kwa haraka haraka, najua tutapata muda wa kuuliza na nini. Jambo la tatu, akiondoka mumewe, yeye humuhifadhi mke wake, mume wake. Kumhifadhi vipi? Wakasema Kuhifadhi mali yake ya mume wake, kuhifadhi faragha ya mume wake. Sio kila kitu kilicho ndani baina mume na mke basi mwanamke anakitoa nje. Ndio maana ya kuhifadhi. Wakasema mambo haya mawili ndiyo ambayo yanadumu katika ndoa. Bila shaka kama mume alioa kwa urembo ulionao, kuna kipindi makeup hazikubali, hata ufanyeje, shakunjana uso. Na wanaume ni hivyo hivyo, kinaongea na wanawake hasa. Kama ilikuwa ni mwendo, basi mwendo pia kuna kipindi si wa twiga wala si wa ngamia, hujulikani mwendo wa aina gani, yanaondoka hayo. Kama ilikuwa mtu akivaa kila nguo inamkaa, hayapo tena hayo. Kama alikuwa na jicho sio la aina gani la kutazama, kuna kipindi linashinda hata kufanya hivyo jicho hilo. Na yanayobaki ni twaa ya mume wake, na yanayobaki ni kuhifadhi haki za mume wake. Haya mambo mawili ni mambo ya msingi mno ambayo lazima wanawake wayafahamu. Swala la utii na kuhifadhi yale ambayo yanazunguka katika familia yake. Kuhifadhi kwa maana ya kusudia mali za mume, ulezi wa familia, na pia kuhifadhi siri za mume wake. Mwanamume alivyoumbwa huwa hapendi kudhalilika, huwa hapendi kuonekana yeye hawezi, huwa hapendi kuonekana mnyonge, hasa kwa mume wake. Ndio maana kuna baadhi ya ghazwat, baadhi ya vita vinasimuliwa, ilikuwa ikiwa vita ni vigumu sana, basi katika vita hivyo au maaraka, niseme maaraka, ghazwa na maaraka ni tofauti. Ghazwa ni vile mtume alishiriki, maaraka ni vita vyote vile ambavyo mtume hakushiriki katika vita hivyo. Maaraka ilikuwa sasa wakiona vita ni vigumu, maadui wamejipanga mno, basi inapangwa mbinu watu waende na wake zao wakawashangilie kule. Pigana wake wako kule wako wanapiga vigelegele. Sasa mwanaume ndivyo alivyo, hapendi kuonekana mnyonge. Kwa hiyo kila nukta utakayefanya imuoneshe mwanaume kama ni mnyonge, basi ujue umemkosa mwanaume huyo kabisa. Sawa sawa, una uwezo au huna uwezo, mwanaume huyu ana uwezo au hana uwezo. Hiyo ni sifa kubwa ya mwanaume. Na sifa nyingine ya mwanaume ni kwamba anapenda analolizungumza lisikilizwe. Na hii ni maumbile ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mama zangu nyinyi ni walezi. Ukiwa na watoto wawili wa kiume na wa kike, yule wa kiume hata akiwa mdogo utamuona tu. Utamuona kwamba yeye anapenda awe juu ya dada yake. Hiyo ni kawaida, maumbile. Tena ukizubaa zubaa utakuta hata heshima hata mheshimu. Tena wadogo tu, labda wa miaka 5, 6, 7 hapa. Akishajua, yani hiyo ni maumbile ya mwanamume alivyoumbwa hivyo. Na hii ni Allah mwenyewe alipozungumza, ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allah ba'dhum 'ala ba'd. Mwanamume ni kiongozi, ndivyo maumbile ya mwanaume, ni kiongozi juu ya nini? Ya wanawake. Ndio maana hata Sheikh Sendo akazungumza nukta hapa kwamba ukitaka wewe uheshimike mwanaume, fanya kazi. Usitegemee sana mwanamke, utanyongeka mwenyewe. Kwa hiyo twaa kwa mume ni jambo la msingi la msingi mno, na ndio maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akalisisitiza. Nafupisha baadhi ya maneno ili tuende katika nukta nyingi tuweze kuzifanua kwa haraka, tusipoteze muda mwingi sana, tupate muda wa maswali na majibu. Lakini pia Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam alitaja sifa zingine za mwanamke bora. Akasema, khairu nisaikum alwadud alwalud almutawatiyatun almuwasiyatun idha ittaqaina Allah. Akasema Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mbora katika wanawake ni yule ambaye mwenye mapenzi.
Na hili ninaamini wanawake wamefaulu katika kuonesha mapenzi. Yaani maumbile, wanawake wanaonesha mapenzi zaidi kuliko wanaume. Hamwezi kushindwa hilo. Alwalud, yule ambaye mwenye uzao anaomzalia mumewe. Almuwasiyatun, yule ambaye anaafikiana na mume wake, yuko tayari yale ambayo mumewe anayazungumza kuyafata. Na nizungumze katika neno taa, maki katika hadithi pia imekuja tena kuafikiana na mume. Taa ndugu zangu ni fima ahabba wa kariha, ndio msingi wa taa. Kumtii mume ni katika yale unayoyapenda na unayochukia, hapo utakuwa umetii. Mnisikilize vizuri, sio kama nawanyongesha, lakini ndio asili ya taa. Mume akikwambia bana leo usipike bana, twende tukale hotelini na familia yetu, kwa kubali twende, hili ni katika unalolipenda, hapo hakuna shida Sheikh, hapo hakuna shida. Lakini kumwambia bana mume wangu bana katika hali hii bana hatuna pesa na nini na nini, tupike tu nyumbani hapa, anafurahi pia. Hili halina shida, ni katika fima ahaba wa kariha, mfano wanaolichukia. Umeambiwa mimi sitaki mtu fulani uandamane naye, uwe naye karibu, ananiharibia familia yake, familia yangu. Lakini rafiki yako wa karibu, hapo ndio utii unapopimwa. Mi bwana nataka ninunulie, au umekuja na maombi yako nataka ninunulie abaya. Sio kwamba huna nguo, da, kwa hali tulionayo bwana abaya nitakununulia wakati mwingine, uridhike. Yale ambayo unayachukia ndio utii. Utii usio katika yale ambayo unayapenda, huo sio utii Sheikh. Hiyo ni urf, hiyo ni ada na desturi. Utii unakuja katika yale ambayo we mwenyewe huridhiki nayo, lakini katika mambo ya sawa, sio mambo yale ambayo ni ya shari na ambayo sio sahihi. Hiyo ndio maana ya utii, na hadithi imekuja hivyo katika riwaya mbalimbali, at-ta'a fi ma ahabba wa kariha. Taa ni katika unayoyapenda na unayochukia, ndiyo taa ya kweli mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala, na ndiyo taa ya mume anayoitaka hiyo. Tukiongelea yanayopendwa hayo na wanaume ni hayo niliyozungumza: mapenzi, taa, yani utii na kumhifadhia kwa ujumla wake nilivyozungumza kwa sherehe yake. Lakini kuna sharru nisa nisaikum. Mtume akaendelea kusema kuna wanawake wabaya. Maana yake hizi ni tabia wanaume wasiozipenda hizi hapa. Almutabarrijati almutakhayilatu hunna munafiqatun la yadkhulu aljanna minhunna illa mithla ghurabi al-a'sami. Wanawake ambao pia si katika wanawake bora ni wale ambao wenye kujiachia, kuvaa hovyo hovyo. Akiwa ndani amevaa marapurapu, akianza kutoka tu ndio kwanza anajitia manukato, anavaa vizuri, anafanya kila kitu ili wamuone nje amekaaje. Mambo ambayo alifaa afanye ndani anayafanya nje. Hawa si katika wanawake bora. Na wanaume wanaopenda wanawake hawa wanaitwa duyuth, ambao sifa zao si katika wanaume wa peponi watu hao. Yaani unapenda mwanamke mke wako aonekane kila kitu, yani kila kitu amalize watu wa nje, wale kila kitu uje ule makombo. Na wanawake na wanaume wana mtihani kutazama, wanatazama kweli na wanajua kila kitu, akitazama kwa macho mawili tu. Ashajua huyu yukoje, yuko vipi, kila kitu asha tafsiri, ndio mke wa fulani huyu. Na jana ume nafaa mke wangu mpendeza kweli. Lakini pia almutakhayilat, wale ambao wana mustakbirat, wale ambao wanajiona na pia wana kiburi. Kiburi na kujiona si katika sifa ambazo wanaume wanazipenda, kwa sababu asili ya mwanaume ni kiongozi. Ukimtilia kiburi na kujiona wewe ni bora kuliko yeye, hapo bana hakuna maisha, ndoa hiyo inakuwa ina mashaka. Nimalizie sifa ambazo wanaume hawazipendi kwa wanawake. Moja kabisa ya kwanza, al-anana au annana.
Wa hiya allati tukthiru min al-anini wash-shakwa. Mwanamke ambaye yeye anazidisha sana maombelezi na malalamiko. Yaani yeye akija pale akiumwa kidole tu au kichwa tu, basi yani mpaka nyumba ya tano atajua mimi naumwa bana. Yani yeye anazidisha, haikatazwi. Na hii sifa ipo kwa wanawake na ni katika sifa nzuri, lakini pia katika sifa mbaya ikizidi. Maana mwanamke anapenda kubembelezwa, mtu mwingine anataka asikilizwe. Sasa kuna mwingine anazidisha. Wa khairul umur awsatuha, na ubora wa mambo ni kati na kati. Kwa hiyo amepata jambo kidogo tu, bana mimi naumwa, sina nini. Mama mkwe yuko pale, nani ndugu zako mispiki, kichwa kinaniuma na nini. Tena sasa kafika mbali, ingia mwenyewe jikoni kapiki. Hii ni katika sifa ambayo wanaume wengi hawaipendi. Katika hili, kabla sijasahau, kuna kisa kimoja nilikuwa nafuatilia, kisa chenye mazingatio. Wanawake wawili walikaa pamoja, wakawa wanabadilishana mawazo. Ilikuwa ni asubuhi wa kazini, wakaanza kuzungumza wawili. Bana we, siku yako ya jana usiku ilikuwaje nyumbani kwako? Wa kwanza akasema, was very nice. Siku ilikuwa nzuri sana. Ehe, ilikuwaje? Bwana, mume wangu kafika, kanikuta niko nyumbani, kaniambia twende tutoke, twende tukale mgahawani na familia. Tukatoka, tukaenda mgahawani, tukala, tukaenjoy kule. Tunaporudi sasa tutembee bana. Tukatembea ta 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 mpaka nyumbani. Kufika nyumbani tukawasha mishumaa. Ule mwanga hafifu, yani unatakiwa mwanga hafifu, mwanga wa mapenzi na mahaba. Tukawasha mshumaa, tumetulia pale, tumezungumza, mpaka tukapata usingizi tukalala. Siku ya jana ilikuwa nzuri sana kwangu. Mwanamke wa kwanza. Mwanamke wa pili akasema, siku yangu ya jana ilikuwa mbaya mno. Ilikuwaje? Mume wangu kaja nyumbani, kachoka, kuta chakula amekula pale, amesalimia tu, amekula, akashiba, akajitupia kitandani. Mpaka asubuhi kaamka, amekuja kazini. Yaani siku ilikuwa mbaya sana hiyo. Hao ni wanawake wawili. Twende upande wa pili sasa. Story hii. Wakati huo wale wanaume wawili wenyewe wanaulizana, hao hao wenye wake hawa wawili. Bwana, siku yako ilikuwaje jana bana? Wa kwanza, siku yangu ilikuwa mbaya sana. Ilikuwaje? Nimefika nyumbani bana, mke wangu hajapika. Ikabidi nimchukue nimpeleke hotelini tukae na familia. Kufika kule bana, bili ikawa ndefu kweli yani, mpaka nikaishiwa pesa hata ya akiba. Ikabidi nianze kurudi nyumbani kwa mguu na mke wangu tutembee taratibu. Tunafika nyumbani umeme hakuna, tukawasha mishumaa. Tukawasha mishumaa. Tumepiga story, basi alikuwa na mazungumzo mengi, mke wangu amezungumza mpaka nimechoka yani, mwisho tukalala mpaka asubuhi. Haya, wa pili tumsikie. Bwana, siku yako ilikuwaje jana? Alhamdulillah, ilikuwa nzuri sana. Ilikuwaje? Nimefika nyumbani, mke wangu kashaniandalia chakula mezani, tumekula mashallah, nikamsalimia, nikajulia hali ya watoto. Baada ya hapo tukaenda moja kwa moja kulala mpaka asubuhi. Alhamdulillah, ilikuwa nzuri sana siku hiyo. Angalia wanawake wanaume tofauti yao. Tumejifunza nini? Wanawake mmejifunza nini hapo? Mwanaume anataka nini? Na mara nyingi wanaume si wasemaji. Kakuta msosi hakuna, twende hotelini. Sasa akianza kupika sasa hivi. Sasa hivi ni saa 2:30 usiku. Tunalala saa 4 hapo. Lakini kachoka, watoto wenyewe sasa hivi mpaka sasa hivi hawajala, bado wako pale. Yeye mwanamke anaona, twende toke out bana. Kumbe haikuwa out ile. Umekosea mwanamke. Kwa hiyo huenda ukawa mambo yafanye unaona yako sawa, kumbe unamkosea mumeo hujui. Na wanaume bwana tumeumba hatusemi Sheikh. Hatusemi. Mwanamke huwapenda kusema sana, mwanaume hapendi kusema sana. Mwanamke anapenda kusikiliza sana, ni samaa, lakini mwanaume sio samaa, ni nadhara. Asili ya mwanaume ni mwenye kutazama. Anaamini 100% anachokiona. Lakini mwanamke asili yake anaamini anachokisikia kuliko anachokiona. Sio mada yangu.
Tazungumza wakati mwingine, sababu na mhadhara mwingine Mlandege tutazungumza nukta hii. Kwa nini mwanaume asili yake yeye anaamini anachokiona zaidi kuliko anachokisikia, na mwanamke kwa nini anaamini anachokisikia kuliko anachokiona? Mwanamke anaweza kaona kitu akisikiamini na akaamini anachokisikia. Kisa hichi mmekielewa? Twende nukta ya pili. Almanana. Pia wanaume hatupendi, niseme sasa mimi mwenyewe moja kwa moja, hatupendi mwanamke anayosimbulia. Bana, nimekufanyia kadhaa bana, wewe ulikuwa hivi na hivi, ilikuwaje na nini? Hayo mwanaume hayapendi, kwa sababu kikawaida mwanaume anajiona yeye yuko juu muda wote na lazima uende naye. Nilisema mwanzo pale, shida iliyopo mwanamke, wanawake hawaelewi wanaume wanataka nini, wala wanaume hawaelewi wanawake wanataka nini. Na mimi niko upande wa wanawake, mtanisamehe nakuja kwenu peke yenu, sitorefusha sana katika kufafanua hilo. Na mwingine alhanana, huyu ni mbaya zaidi. Yeye bwana huyu ni aliolewa mara moja mara mbili, au wengine katika maisha ya kipuuzi na kipumbavu ambao sisi ni vibaya kutolea mfano tutolee pia. Yeye anapenda kusimulia mume wake wa kwanza. Mume wangu wa kwanza bana, Mungu amrehemu bana. Yule alikuwa mwanaume bana. Mbele ya mumewe anasema, mbele ya mume wake anasema hivi, unategemea nini? Mimi sasa kwa nia nzuri akanipa talaka. Umetaka mwenye talaka wewe. Mwanaume hapendi mambo hayo. Yaani mwanaume mwingine ni bora kuliko yeye. Wewe wasemaje kama mumewe atamsifia mwanamke mbele yako kwamba mzuri kuliko mzuri sana, mrembo mashallah, wewe unasemaje? Mwanaume wa kwanza alikuwa ananitoa out mara kwa mara yani. Hapo shehe unaharibu. Naenda kifupi sana. Mwingine alhadaqa. Huyu bwana yeye kila kitu anakitamani. Yaani hili hichi kitanda tangu tumenunua, tangu tunaoana miaka hiyo imepita mpaka leo. Kitanda hichi hichi bana. Kwa fulani kitanda kizuri. Wana kitanda bana. Watu sisi tunalala basi, tunajiangusha tu. Tunapumzika. Pumzika. Sisi tunalala bwana. Haya, friji gani? Asione abaya huko mjini. Sisasema haya ni mabaya, mabaya kwenu kuomba, lakini nakwambieni ili mjue masuala ambayo wanamume pia hawayataki. Yeye analazimisha hata kama mwanaume hana uwezo. Si ajabu hata baadhi ya haki zikanyimwa kwa sababu tu kuna vitu hajafanyiwa. Yaani mimi kila siku hata kunitoa auti hata siku moja tu, hata kwenda tu pale. Kwa hiyo yeye anakithirisha sana mahitaji anapenda. Anataka avae vizuri, aseme mtu kavaa abaya mpya, mipaka limepauka alieleweki, ni jeusi au jeupe alieleweki. Yaani ili kila siku. Hajali hata hali ya mume wake. Sijakwambieni msiombe, wala siwaambii wanaume kwamba wasiwape wake zao wala siombwe. Nazungumzia mambo ambayo yanakera wanamume katika, lazima tujiepushe nayo, wakina mama mjiepushe nayo ili muweze kukaa katika maisha ya furaha na nini na huruma. Alburaqa, baraqa. Huyu bwana masaa yake mengi yeye ni kwenye kioo na makeup mbele yake. Inaweza kuwa muda wote yeye, yani muda mwingi anapenda kujitazama kwenye kioo na kujipamba, kaka vipi, kaka hivi na nini, mara si hizi kucha si na nini, mara uso kafanya hivi na nini. Yani hiyo ndio anapenda. Na mtihani wa sasa kuna ma TikTok yameingia hayo, basi huyu ndo anapenda naye ajioneshe, ajirekodi, anaimba imba au anafanya fanya vitu vya ajabu ajabu, anaweka slow mo fulani hivi haina sauti, basi afanye fanye. Yani huyo ndio yani burudani yake ni hiyo tu. Akiingia kujipura, kujipamba, ni masaa kadhaa. Ni asili ya mwanamke kujipamba. Na hata Allah Subhanahu wa Ta'ala alisema tusiwazuie wanawake amatullah kujipamba. Na hata Mtume amesisitiza wanawake wajipambe, hiyo ni jambo la kawaida. Lakini na mwingine amekithirisha. Yaani akikaa kwenye kioo na yeye. Tena bahati mbaya ni wakati anatoka. Si ajabu huyu hata muda wake wa kupika hana, hina zake ziharibike. Kwa sababu mfanyakazi wa ndani yupo atampikia. Bwana fulani, we binti, hebu muandalie nani? Hana muda. Mimi namaliza malizia kidogo hapa yuko nani nani. Jitia ma foundation kibao utafikiri nyumba inapigwa lipu.
Pua ilikuwa ni aftas, imekuwa ndefu kama ya mtu gani sijui. Yaani hayuko kwenye kioo, kioo na yeye. Sasa wakati mwingine mume ameingia ndani kachoka, yuataka kupumzika, anataka wazungumze, kuna jambo la msingi, yeye kang'ang'ana na kioo, kioo na yeye yuko busy na kioo. Au na siku hizi alhamdulillah kwenye simu kuna kioo za kujitazama tu, unaangalia tu. Hapa kuna nini? Kachunusi yaka bana. Nataka nani bana? Mume wangu hebu hapo. Yeye kila siku nikuuliza hivi mume wangu uso wangu huja nani? Hujaharibika? Mimi nakaa nimeharibika, hebu niambie kweli bana. Sasa unakuta mume kachoka, ana stress yake, kazini mashida kibao, wewe hata maji hujamwandalia, ndo wale wale mwisho twende wapi? Twende kwenye mgahawa tukale. Unaona mume wangu ananipenda. Kumbe ameona shida kukwambia hawezi, basi akwambie jambo lingine. Na sindano wanasema kamba ukatikia pembamba. Siku anakupiga talaka au anakutolea neno baya, jambo la kijinga tutaona. Ba mimi nimechoka spiki bana, najisikia vibaya. Kanipa talaka kwa sababu kuambia tu spiki. Kanipa talaka, unaambia mimi spiki kanipa talaka. Kumbe kuna mengi ashayakusanya kusanya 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 na hawasemi wanaume, sisi hatusemi sana. Kwa hiyo ni katika mambo ambayo pia mwanaume hayapendi. Shaddaka. Huyu sasa ni maneno mengi, tharthar. Yeye anazungumza. Sasa ole wako usimsikilize. Kisaikolojia, kimaumbile mwanamke anazungumza sana kuliko mwanaume, haikatazwi. Lakini khairul umur awsatuha, tumewekewa mipaka na Allah na Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ubora wa mambo ni kati kwa kati. Usizidishe kwa mkera mwenzio, amechoka, jua hali yake kwanza. Wewe amefika tu mlangoni, baba fulani, wewe huwezi kuamini bana, humu tuchotokea hapa. Mwanza kumpiga story hii imetoka. Wanasema gazeti unalo yeye, habari nazo yeye. Yaani kupiga story hii imetoka, hujui amechoka, hujui ana jambo gani, hujui hii nani. Basi story haziishi. Kweli kuna fursa kwa wanamume kuwasikiliza sana wake zao, kwa sababu mwanaume mwanamke ni samaa, maumbile yake ni nini, na anapenda kusikiliza sana maneno mazuri na nini kuliko hata kama alivyokuwa anapenda kuongea sana mwanamke, pia anapenda kusikiliza sana, au na pia kusikilizwa sana, anapenda kusikilizwa. Lakini msiwachoshe wame zenu, muwe na kati na kati. Omba hata idhini, unajisikiaje sasa hivi? Sasa tukazungumza. Mimi kuna kipindi shekhe, mwanamke akikwambia nataka kuzungumza, unasema sasa kumekucha. Unakaa vizuri, yani kitanda unatafuta ukuta unagamia kabisa, unakaa hivi. Maana hapo story itaanza. Pauko pakawa. Yaani haziishi hizo story. Kwa hiyo tuzingatie mazungumzo ya angalau ya kati na kati, tusije tukaharibu mambo. Mwanamke mwingine wa mwisho katika mazungumzo yetu ni yule ambaye anasimbulia kwa kupitia maisha ya nyumbani kwao. Mi baba yangu bana hajanilea hivi bana. Si kwetu bana wala tuli namna hii bana. Yaani yeye muda wote kwetu hivi. Muda wote kwetu hivi. Na hawa pia ni wale ambao pia muda wote sisi, wakati niko chuo bana ilikuwa hivi na hivi. Wakati nipo college ilikuwa hivi na hivi. Wakati nipo O level ilikuwa hivi. Sasa bahati mbaya isivyo bahati tokea mwanamume mwenyewe kaishia la 7. Wewe umekazana wakati niko chuo ilikuwa hivi. Unategemea nini mwanaume anajisikiaje? Yeye hata la 7 huenda hajafika huko. Darasa la 4 na nini au kusoma na kuandika ajifunza mtaani tu. Wewe unamwambia wakati marafiki zetu, wakati tuko chuo marafiki zetu bana ilikuwa hivi na hivi. Wakati mambo ambayo hayaingii katika, si mambo aliyoyapitia mwanamume. Au bwana kwetu sisi labda kwenu kuna hali nzuri kuliko kwao. Sisi bwana nyumbani kwetu bwana, yani haijatokea hata siku moja kula ugali usiku. Hapo mume ashakwambia sina pesa kwa sababu mboga ipo, songa ugali, ugali upo. Unamwambia unafanya jisikiaje? Sisi ya ugali hata siku moja. Ramadhani sisi kula futari yetu ya kule ya pwani, futari ya Tabora ile viazi, lazima viazi. Hakuna futari ya futari gani? Futari wali. Shekhe, hiyo inamchoa mwanaume vibaya mno. Akijiona hana uwezo namtia unyonge. Unaanza kumkimbiza, kumtorosha mume wako kidogo kidogo, unamtoa katika himaya yako. Tulikwambia umtii, umsikilize, ufanye nini? Uhifadhi mali yake, ulimi wako uhifadhi. Lakini wewe unataka baba yangu alikuwa baba yangu bana. Ilikuwa kila sikukuu sisi lazima tuvae nguo mpya.
Na kila sikukuu lazima kila mtu apate pesa ya kwenda picnic sina nini. Lazima tukodi gari mikumi. Yeye hata kukodi gari kwenda kuangalia Ruaha tu pale hawezi. Kakaa tu kitanzini Kihodombi sijui wapi huko. Hata pesa ya kutoka pale hana, afu unamtia jisindano na hilo. Na si kwamba hawaumii, wanapenda wakati mwingine kuwatoa wake zao out. Wanapenda watu wao wavae vizuri, wanapenda wake zao wafanye vizuri. Wewe unajitia limsumari lingine unamchoma pa. Hii mimi bwana wakati hivi ilikuwa hivi. Haya ni katika mambo ambayo wanaume hawayapendi. Ndugu zanguni, nilisema nitafupisha, tachukua nukta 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 ili tupate kuelewana, hasa upande wa kina mama, kwamba haya ni baadhi tu ya mambo ambayo wanaume kweli hawayapendi. Wanahitaji kutoka kwenu ninyi wanawake, kwanza kabisa ni wema. Jambo la pili ni utii. Jambo la tatu ni kuhifadhi. Nimeyafafanua haya kwa mapana sana kupitia mifano mbalimbali na visa mbalimbali, nafikiri itakuwa mmevielewa. Na ndiyo maana Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam akahitimisha kusema, ad-dunya kulluha mataa, dunia yote ni starehe, wa khairu mataiha almar'a as-saliha, na ubora wa starehe hizo katika zote ni mwanamke aliyekuwa mwema. Hiyo ndio starehe ya dunia. Dunia ili itulie ni wanawake waliokuwa wema. Nilikuwa naongea na mzee mmoja katika wazee wenye hekima na mashehe zetu wakubwa tu, anaambia bwana, hata katika nyumba ukiwa na watoto wawili wa kike na wa kiume, akiharibika mtoto wa kike nyumba inakuwa haina amani. Akiharibika mtoto wa kiume kuna afadhali. Sasa sijui mliolea, nikawa nafanya utafiti, nikaona kweli hilo inawezekana lina ukweli mkubwa. Akasema kwa sababu hawa wanawake ndio wanaotuliza dunia, na familia inatulia kutokana na wanawake wakitulia. Wasipotulia hakuna tena familia. Ndugu zanguni, tuishie mazungumzo yetu katika hayo mengi ambayo wanamume wanahitaji, lakini haya ni ya msingi na makubwa mno, na bila shaka mengi wake zetu wanahitaji. Tulizungumza Shaaban, Lakhi Shaaban, ni makubwa na ya msingi mno. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam.